Accrochez-vous, décollage imminent.
Dada, dada yangu, tuongee moja mbili na wewe, sawa? Dada yangu, kama mbuzi yenyewe inakuanga na mpenzi, kama nguruwe iko na mwenzake. We mparanisi wewe, hauna mpenzi na uko na miaka 35. Dada yangu, hauogopi wewe? Dada, hausikii aibu wewe dada? Dada yangu, ni kuparara akili tu. Eti mimi sitawahi kosa mpenzi wa kunipenda. Hata unichukie, hata uende, mimi sitawahi kosa mpenzi wa kunipenda. Hivi dadangu umerogwa. Pia wewe umeshaanza hivyo dada. Umeshaanza kuparara hivyo dada. We endelea tu. We endelea. Unaona huyo shangazi wako huyo amezeekea kwenyu. Huyo alikuwa anaparanga akili hivyo hivyo kama wewe. Huyo alianza hiyo ujinga ujinga hivyo hivyo. Kuparara akili. Wanaume wanamtongoza anawakataa, eti huyu sio lika yangu. Mwanaume mwingine anakuja anamkataa, eti huyu hana gari smart kama yenye nataka. Na we ndio wewe umeanza kuparara akili, eti mimi mwanaume hata nichukie, mi siwezi nikashtuka, eh? Wanaume ni wengi wa kunipenda hata waikosekana. Dadangu, wewe umerogwa wewe. Dadangu, kusema ukweli, hautawahi kosa mpenzi dada. Uko very serious. Uko very serious 100 kwa 100, hautawahi kosa mpenzi. Sawa basi, wewe endelea kuparara akili. Endelea. Lakini mimi Mapembe nimekuja kuzungumza na wewe siku ya leo. Hiyo kuparara akili kwako dada, hiyo kuchanganyikiwa kama umekunywa mafuta ya ndege, wewe endelea. Utakuja kunikumbuka mimi Mapembe na utawahi niona. Leo nimekuja kuzungumza na wewe dada. Wewe endelea kuparara akili. Wanaume wakatae. Uya kuje umkatae. Uya kuje ana gari smart umkatae. Mwingine akuje umkatae, huyu ana pesa. Ipo siku Mapembe mimi utakuja kunikumbuka na utalia. Mpumbafu mkubwa wewe. Ni wapi dada kumeandikwa ya kwamba hautawahi kosa mwanaume wa kukupenda? Dada, ni wapi kumeandikwa? Dada, hiyo ni kujiambia kwako. Hiyo ni kuparara kwako, acha nikwambie ukweli. Na wewe ongezea bidii, weka speed. Ipo siku moja mimi Mapembe utakuja kunikumbuka na utawahi niona. Mpumbafu mkubwa wewe.